Samia oye! Asanteni sana. Pale yale majengo matano na mimi nilichangia, ndio maana nimekuja kukagua.
Mbunge wa jimbo la Kaliua Mheshimiwa Aloyce Kwezi ameanza ziara ya ufuatiliaji wa miradi inayotekelezwa na fedha za mfuko wa jimbo kwa mwaka wa fedha 2020/2021. Hapa ni shule ya sekondari Usinge.
Spika wetu wakasema nenda kawasalimie pale Usinge Sekondari unapokagua hela ya mfuko wa jimbo. Usinge oye! Mmepokea salamu? Na hela nyingine nikamwambia mkurugenzi awaletee mabati, alete simenti za kutosha pamoja na wengine wale wa Isawima. Sasa kutoa hiyo hela nimebidi nije niangalie kinachojengwa ni kizuri ili wadogo zangu mfaidi. Ndio maana niko hapa. Lakini sijawaletea peke yenu. Nimewapelekea na kule milioni 5 kule kwenye sekondari ya Usenye, tunajenga sekondari. Lakini nikaja na kukagua ili mtibiwe vizuri. Nimekuja kukagua nani kituo cha afya pale, tumeleta milioni mia ngapi? Mimi nataka Usinge ya kisasa, si niliwaahidi kwenye mkutano pale? Ndio. Lakini sasa hivi tunatarajia kujenga lami kilomita 4 kutoka kule njia panda mpaka Usinge mjini. Sasa nataka niseme zawadi ambayo nitawaletea hapa. Mnanisikia? Ndio. Mimi hapa nitawaletea vifaa vya michezo. Watoto wa kiume nitawaletea mipira miwili ya miguu na seti mbili za jezi. Na wale wanaojua netiboli nitawaletea seti mbili na mipira miwili. Baada ya kuyasema hayo,
Elimu safi. Safi. Hamjambo. Marahaba, naitwa Pili Bartolomeo, diwani viti maalum kata ya Usinge. Ni mjumbe wa kamati ya mfuko wa jimbo la Kaliua, nimeambatana na mbunge wetu Aloyce Kwezi.
Napenda kumshukuru mheshimiwa mbunge wetu kwa namna jinsi anavyotupigania sisi wananchi hasa wa kata ya Usinge kwa sababu ya kutupigania ili tupate maendeleo zaidi. Ametusaidia shilingi milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, lakini ameendelea kusimamia fedha kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya na sasa hivi kinaendelea vizuri. Kwa hiyo wananchi kwa pamoja tuna imani na mheshimiwa mbunge wetu kutokana na hali ambayo tulikuwa nayo awali na jinsi tulivyomchagua na namna anavyotupigania hata bungeni tunaona hawezi kuzungumza bila kuhitaji Usinge yetu. Kwa hiyo sisi pale tunafarijika zaidi na tunaona kwamba huyu kiongozi kweli ni sahihi kwetu na anatufaa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa tunapenda kumuomba aendelee na moyo huo, asikate tamaa na wala asianguke moyo. Na sisi wananchi wake tunampa moyo, tunaendelea kumsapoti ili ahakikishe yale mambo yote aliyotuahidi wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni ambayo tuliwaahidi wananchi na yeye akawaahidi yakamilike, na ili 2025 achaguliwe kwa kishindo zaidi ya 2020 kama uchaguzi ulivyofanyika. Kwa hiyo wananchi kwa ujumla wanaendelea kumfurahia mbunge wetu Aloyce Kwezi.
Labda kwa spidi anayokwenda nayo toka amechaguliwa mpaka sasa ni miezi 8, unaonaje spidi yake?
Kwa kweli niseme ukweli, kwanza wilaya yetu ya Kaliua, yani kwa maana ya jimbo letu la Kaliua, hatujawahi kupata fedha nyingi kutoka serikali kuu kama baada ya yeye kuwa amechaguliwa kuweka msukumo kule. Kwa hiyo wilaya yetu kwanza imekuwa imetambulika na miradi ambayo imekuja mpaka saizi tumeshafikisha bilioni 6.5 ambazo zimekuja kwa kipindi kifupi hii miezi tu kadhaa. Kwa hiyo tuna imani ukipiga mara mwaka mara miaka 5, kwa hiyo tutaweza kukuta wilaya yetu ya Kaliua au jimbo letu la Kaliua limebadilika, yani limebadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hapo ndo tunapoendelea kujivunia nani mbunge wetu Aloyce Kwezi kwa namna hiyo.
Pisi moja umeanza kutekelezwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 2020, ambapo mradi huu unahusisha wakazi wa kata ya Usinge ikiwemo vijiji vitatu Ugansa, Luganjo na Usinge. Vyanzo vya mapato katika mradi huu. Chanzo cha kwanza ni michango ya wananchi kwa vijiji vitatu ambayo ilikuwa ni shilingi milioni 20,959,000. Chanzo cha pili ni mfuko wa jimbo shilingi milioni 5. Chanzo cha tatu ni halmashauri ya wilaya ya Kaliua ambayo ilitupa saruji mifuko 730, bati geji 28, pisi 306, tatu square pipe za madirisha 126, 125.
Chanzo cha nne ni jumuiya ya Isawima ambayo ilichangia mifuko ya saruji 120. Chanzo cha tano ni shule ya sekondari Usinge ambao walichangia matofali 70,000, usombaji wa mchanga pamoja na usombaji wa maji. Namba sita ni pesa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Tabora shilingi milioni 1. Matumizi ya fedha za mfuko wa jimbo. Kama ilivyoelezwa hapo juu kuwa tumepokea kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka kwenye mfuko wa jimbo la Kaliua. Hata hivyo hadi kufikia sasa fedha hizo zimeshatumika zote kwa matumizi yafuatayo tano. Aidha, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kaliua kwa kuguswa kwake na ujenzi wa vyumba vya madarasa Usinge Sekondari, hali iliyopelekea kupunguza uhaba wa vyumba vya madarasa. Mafanikio. Hadi kufikia sasa tumefanikiwa mambo mengi, ikiwa ni pamoja na tumekamilisha ujenzi wa vyumba vitano vya madarasa na ofisi moja. Tumepunguza uhaba wa vyumba vya madarasa na ofisi moja. Hitimisho. Ndugu Mheshimiwa mbunge, tunashukuru sana kwa mchango wako uliosaidia katika ujenzi huu wa vyumba vitano vya madarasa na ofisi moja. Tunakuomba tukija kwako kukuomba jambo lingine usituchoke. Naomba nihitimishe kwa kutakia safari njema.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu.